ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه. أما بعد، فيا عباد الله، قال الله تعالى في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. صدق الله العظيم. Watukufu, ama baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma za ziada kipenzi chetu mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila aina ya shukrani anastahiki kushukuriwa Allahu jalla jalaluhu, ambaye mwenye sifa ya kushukuriwa. Alkadhalika, rehma na amani zinamstahiki kupelekewa mbora wa viumbe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shafiul umma yaum alqiyama, aliyepewa dhamana ya kuombea umma huu siku ya hisabu, siku ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mapenzi makubwa ya umma huu, mitume takribani wote waliotangulia kwenye ardhi kama hii walipata fursa ya kumwomba Allahu subhanahu wa ta'ala dua zao hapa duniani, na Allah aliweza kuziitikia dua kama hizo. Lakini mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna yalivyo makubwa kwa umma huu, yeye alipopewa fursa ya kuomba dua yoyote ile amuombe Allah subhanahu wa ta'ala, alimwambia Mola wake ya kwamba dua yangu mimi naihifadhi mpaka itakapofika siku ya hesabu, nitakwenda kulia na wewe kwa ajili ya umma wangu. Ni mapenzi yaliyo makubwa kiasi gani kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhidi ya umma wake. Hivyo basi hatuna budi, ikiwa na sisi ni katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuonesha hisia na mapenzi ya kweli kwa mtume wetu kwa kutekeleza sera aliyokuja nayo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia ndimi zetu tuzilazimishe kuwa nyepesi na laini kila nyakati, kila dakika, kila sekunde, kuweza kuzidisha swala kwa maana ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili daraja ya mapenzi izidi kutoka kwetu sisi kwenda kwa Bwana Mtume Muhammad na kutoka kwa mtume kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili twende tukapate shifaa iliyo bora siku ya Kiyama. Watukufu katika Uislamu, ama maudhuu khutbatina alyawma biidhnillah, khutba yetu ya leo tutakwenda na maudhui yale yale ambayo nimeanza nayo kwenye utangulizi wangu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema na anaongea na kundi la watu maalum, kundi ambalo lina sifa ya watu wenye imani. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu wa imani, atiu llaha, mtiini mola wenu, wa atiu rasul, na mumtii mtume wenu, lakini wa ulil amri minkum, na muwatii wale ambao wamepewa mamlaka miongoni mwenu, muwape heshima zao wale ambao wana madaraka katika nyinyi. Kwa hivyo hutuba yangu ya leo insha Allah nitapita kwenye mapito thamani ya mashekhe na maimamu alkadhalika na walimu wa madrasa katika maeneo tunayoishi, thamani ya mashekhe, lakini pia thamani ya maimamu na thamani ya maustadhi katika jamii ambayo imetuzunguka. Watukufu katika Uislamu, Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii sura ya 4 aya ya 59 katika surati An-Nisa, Allah anatoa mahimizo kama haya: ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini, atiu llaha, mtiini mola wenu, wa atiu rasul, na mumtii mtume wenu. Lakini Haikutosha Allah kuishia hapo, Allah akasema wa ulil amri minkum, na wale waliopewa mamlaka katika nyinyi. Watukufu katika Uislamu, onekano wale ambao wameamua kujitwika majukumu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, majukumu ambayo yalipita katika kinywa cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alkadhalika wale walioyapokea majukumu hayo kutoka kwa Mtume, bimaana masahaba, wakafata matabiina matabiina mpaka kufikia wanazuoni. Alkadhalika leo mimi na wewe tupo hapa, ni jitihada kubwa ambazo walizifanya, lakini jitihada ambazo zilikuwa zimechangamana na heshima ndani yake, kupeana nafasi katika jamii walizokuwa wakiishi. Yule ambaye alikuwa ni kiongozi baina yao, walikuwa wanahakikisha thamani yake ni kubwa katika jamii. Ndiyo maana walifanikiwa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Walikuwa wakisikiliza viongozi wao wanayowaambia, lakini pia hata wao wenyewe walikuwa hawakubali kuona viongozi wao wanaowasimamia wanadhalilika, hali ya kuwa na wao wanajionea. Kwa hivyo thamani ya mashehe, thamani ya maimamu, thamani ya walimu ni sehemu sahihi ambayo Waislamu tunatakiwa tuishi nayo ili tuweze kupata mafanikio ya hapa duniani na kesho akhera. Lakini mafanikio haya ni mafanikio hasa ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, iweze kwenda mbele, tuweze kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine. Ni lazima waliopewa mamlaka katika dini ya Allah wapewe thamani ya hali ya juu, wapewe vipaumbele vya hali ya juu. Na haya ni maagizo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipata kusikika siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwaambia masahaba wake ya kwamba isma'u wa atiu, isma'u wa atiun. Haya ni maagizo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba isma'u, muwe wasikivu, isma'u, muwe wasikivu, wa atiu, na wale wenye kutii. Moja ya kitu ambacho umma huu tunatakiwa tujifunze kutoka kwa watu waliopita, walikuwa ni wasikivu na walikuwa watiifu kwa viongozi wao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigilia msumari kwa kusema kuweni wasikivu na kuweni watiifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuweni watiifu kwa viongozi wenu. Kwa nini? Mtume anasema wa in ta'ammara alaikum abdan habashia, hata kama itakuwa hapa, alikuwa anawaambia masahaba wake, wa in ta'ammara, hata kama itakuwa yule anayewaamrisha nyinyi, alaikum abdan habashia, atakuwa ni mtu wa Kihabeshi, inatakiwa mumsikilize. Hata kama akiwa kiongozi wenu anatoka kwa Wahabeshi, inabidi huyo mtu mumsikilize, kwa sababu tayari ni kiongozi wenu, ndipo mtakapoweza kufanikiwa. Kisha akawaambia haijalishi tu kwamba ni Muhabeshi, hata kama atakuwa na changamoto yoyote ile, maadamu ni kiongozi na anastahiki kuwa kiongozi, lazima muwe ni wenye kumsikiliza na kumtii, ili muweze kuitoa dini ya Allah sehemu moja kwenda eneo lingine. Kwa hivyo, ismau wa atiu, tuwe wasikivu na watiifu kwa viongozi wetu waliopewa mamlaka katika dunia kama hii. Leo na alasafu shadid, inasikitisha Waislamu, maimamu kwenye misikiti wanaishi maisha magumu, mashehe ambao tumewapa dhamana ya kutetea Uislamu katika jamii tuliyokuwa nayo wanaishi maisha magumu. Alkadhalika maustadhi ambao wanafanya kazi kubwa na jitihada ya hali ya juu kuhakikisha wanatoa athari ya elimu kwa vijana wetu, wanadhalilika na kudhalilishwa, na Waislamu wenyewe ni mashahidi wa maisha kama haya ambayo wanaishi viongozi wetu. Na si kwamba hatuoni, tunayaona haya, lakini masikitiko yaliyo makubwa zaidi, tumekuwa ni watu wa kupuuza na kuwaona viongozi wa dini hawana thamani yoyote katika jamii. Lakini cha kushangaza tena, mshangao wa hali ya juu, tunapofikwa na madhira ambayo yanahitajika misaada ya wanazuoni katika dini, haraka tunaacha kazi zetu na kuwakimbilia.
Mtu anapofikwa na msiba haraka anatafuta shekhe yuko wapi. Mtu anapotaka kufanya jambo lake la dini haraka anamtafuta ustadhi yuko wapi. Anapomaliza jukumu la shekhe na ustadhi, basi wameagana na thamani ya shehe hakuna tena, jambo ambalo hatukufundishwa sisi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasia wake Mtume ni kuwapa thamani viongozi wa dini katika maisha ambayo tuko nayo. Ili dini ya Allah iweze kusonga mbele, ni lazima wale ambao wamepewa mamlaka tuwe nao bega kwa bega. Hatuwezi kufanikiwa ndugu zangu Waislamu kuutoa Uislamu eneo moja kwenda eneo lingine kama maimamu watakuwa ni wenye kulalamika, kama mashehe watakuwa ni wenye kulalamika. Na nani anayelalamikiwa kama sio sisi Waislamu? Kwa sababu hawa ndiyo viongozi wetu. Kwa hivyo Allah anaposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, atiu llaha wa atiu rasul, mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii mtume wake, wa ulil amri minkum, na wale waliopewa mamlaka katika nyinyi. Maana yake inatakiwa jitihada ya hali ya juu kuhakikisha tunawalea, ionyeshwe thamani yao kwenye jamii, ifike daraja shekhe wa sehemu husika anapofika eneo fulani, Waislamu waoneshe kwamba huyu sasa ni shekhe ameingia, apokelewe kwa mahaba, ikiwezekana apewe nafasi yake kwa kupewa maneno mazuri, akae sehemu yake. Lakini leo yawezekana tukawa kwenye vikao, shekhe wetu wa msikiti anakuja, yani kama anakuja mtu wa kawaida. Lakini cha kusikitisha zaidi, anaweza akaja kiongozi wa serikali, aidha mheshimiwa diwani ama mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Wallahi, Waislamu ndio wa mwanzo watakaonyanyuka na kwenda kumpa mkono na kumkaribisha. Amefika imamu, hakuna athari yoyote iliyoonekana kwa Waislamu kwamba hapa ameingia imamu. Amefika kiongozi wa kata, hakuna athari yoyote ambayo Waislamu wanaionyesha kwamba ameingia shehe wetu wa kata. Lakini wakiingia viongozi tofauti na viongozi ambao sisi tuko nao katika dini, huwa tunaonyesha hisia zetu na mapenzi makubwa kwao. Na hapa ndiko tulikofeli Waislamu, kwa kutokuonyesha hisia zetu kwa viongozi wa dini, kwa kuwadharau na kuwadhalilisha katika maisha yao. Hata Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuwa na mapenzi na sisi, kwa sababu hawa wanaofanya kazi hizi ndiyo mawakala wa mitume, wamerithi kazi za mitume hawa. Alulamau warathatul anbiya, wanazuoni ndiyo warithi wa mitume, wanatakiwa wapewe kipaumbele na nafasi ya hali ya juu. Wallahi, hiki ninachokwambieni ndicho ambacho kinasababisha mpaka leo Uislamu umekosa nguvu. Inafika hatua imamu wa msikiti anaamka asubuhi, hajui anakula nini, na pembezoni mwake amezungukwa na Waislamu. Hata Muislamu mmoja kusema hebu niende kwa shehe, niende kwa imamu nikamsalimie na nijue ana changamoto gani, hakuna Waislamu kama hao katika zama kama hizi leo, hatuna. Hali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kutuhurumia. Allah hawezi kuwa na mapenzi na watu kama sisi. Kwa hivyo ni lazima tuwe na mapenzi na hisia na viongozi wetu wa dini. Maimamu wa misikiti ni lazima wapewe thamani yao katika jamii. Ifike hatua imamu ajihisi kwamba na yeye ana watu wanaomtazama, kwa sababu kama sisi tunamtegemea yeye aje afanye shughuli zetu za kijamii katika dini, kwa nini na sisi tusionyeshe hisia zetu kwa yeye? Kwa hivyo ndugu zanguni katika Uislamu, thamani ya mashehe ni sehemu sahihi katika dini ya Uislamu. Thamani ya maimamu na maustadhi ni sehemu sahihi. Haiwezekani tukawa tunataka Uislamu uende mbele alafu wale tuliowapa nafasi ya kusimamia Uislamu hatuna muda nao. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kutuhurumia. Kwa hivyo watukufu katika Uislamu, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake aliyoyasema kwa msisitizo mkubwa juu ya watu ambao wapo katika dini hii, alisikika siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man ataani faqad ataa Allah, yule mwenye kunitii mimi basi kwa hakika amemtii Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja. Yule mwenye kunitii mimi mtume wenu Muhammad, kwa hakika huyo atakuwa amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema, waman asani, na yule mwenye kuniasi mimi, Fakad asa Allah, kwa hakika huyu atakuwa amemuasi Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja. Lakini pia akasema waman ataa amiri, na yule ambaye atakwenda kumtii kiongozi katika jamii yake. Waman ataa amiri, yule ambaye ataonesha taa ya hali ya juu kwa kiongozi wake, fakad ataani, kwa hakika huyu amenitii mimi mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini waman asani, waman asa amiri, yule ambaye atamuasi amiri wake, fakad asani, kwa hakika huyu ameniasi mimi mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa swali la kujiuliza, majibu haya yako wazi. Ikiwa maimamu na mashehe katika jamii zetu hawana thamani yoyote, vipi tunatarajia kwenda kupokea hali nzuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Hakika Mtume kashatangaza wazi, yule mwenye kumuasi kiongozi wake, hakika huyo ameniasi mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata kama utakuwa ni mwenye jitihada ya kufanya ibada ya swala tano, ikiwa hauna mahusiano mazuri na kiongozi wako wa dini, shehe, ni kazi bure. Ikiwa unafanya ibada na hauna mahusiano mazuri na kiongozi wako wa dini, shehe, ni kazi bure, kwa sababu haya ameyatangaza mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo thamani ya mashehe na maustadhi na maimamu kwenye jamii ni jambo ambalo linatakiwa lipewe kipaumbele, hususan katika watu ambao tupo tunaswalishwa na huyo imamu, tunategemea nasaha kutoka kwa huyo shekhe. Ni lazima tuoneshe hisia zetu kwa mashekhe, ni lazima tuoneshe hisia zetu kwa maimamu, ni lazima tuoneshe hisia zetu kwa maustadhi ambao tumewapa mamlaka ya kuendesha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na tusipofanya hivyo, tujue ya kwamba hata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala hatutoweza kuzipata. Tutaomba dua usiku na mchana. Wallahi, Allah ni mgumu endapo watu watakuwa wagumu katika kutekeleza sera yake. Kwa hivyo, watukufu katika Uislamu, tujitahidi kuwapa nafasi maimamu na mashekhe na maustadhi katika jamii, na tukifanya hivyo Allah kwa mapenzi yake atatuhurumia na dini yake itakwenda mbele. Lakini tukiwa ni watu ambao hatuna kabisa mpango na mashekhe wala maimamu, na ndiyo tunakuwa wa kwanza vipaumbele wa kuwadhalilisha katika jamii maustadhi na maimamu. Yaani shekhe, imefika kipindi leo Muislamu hasa imamu wake, mashekhe, imamu ni binadamu, sio malaika. Malaika ndiyo Allah amesema la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma tu'marun. Peke yao ndio wenye hiyo sifa, malaika hawamuasi Allah. La yaasuna Allaha ma amarahum, hawamuasi Allah katika yale ambayo Allah amewaamuru, hawamuasi Allah, hawamuasi Allah. Lakini ikiwa imamu wako ni binadamu, jua kuna mapungufu ya kibinadamu atakuwa anayapitia. Jua kuna mapungufu ya kibinadamu atakuwa anayapitia. Sasa madhila makubwa ambayo Waislamu tuko nayo, yawezekana katika jamii akafanya kosa la kawaida tu mtu ambaye ni wa kawaida kwenye jamii, na kosa lile tukalichukulia la kawaida tu, lakini akatereza imamu kwa kuwa ni binadamu, akatereza imamu ama shehe akatereza katika makosa ambayo hayamtoi katika imani ya Uislamu, katika makosa ambayo hayamtoi katika dini yake, lakini anatoka Muislamu anakwenda kuyaeneza yale mambo ambayo ameteleza imamu katika jamii. Jua ya kwamba katika jamii si wote ni Waislamu, lakini pia tambua sio wote wanaompenda imamu wako. Yawezekana kwa maneno yako ikawa sio tu kachafuliwa imamu, na Uislamu mzima unakwenda kuchafuliwa. Kwa hiyo Waislamu tujifunze kuwa na kauli nzuri kwa viongozi wa dini waliopewa mamlaka katika sisi tuishi nao kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuhusia ndani ya Qur'ani. Kwa hivyo watukufu katika Uislamu, tumuombe Allah kwa rehema zake atuongoze katika kheri zake na atuepushe na shari zake. Fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. La ilaha illa Allah, ashraqa nurullah wa dhahara kalamullah wa nafadha hukmullah wa thabata amrullah wa bijamii sitrillah wa kulluna natakallam bihurmatillah wa kullu shay'in la yaqa'u wa la yajri illa biqada'ihi Allah wa la hawla wa la quwwata illa billah.
Thumma salatu wassalamu ala khairi khalqihi nurul anbiya wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma za ziada Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa tunaendelea na hutuba yetu, hutuba ambayo maudhui yake ni thamani ya mashekhe na maimamu na maustadhi katika jamii. Ni jukumu letu sisi kama Waislamu kuonesha thamani ya viongozi wetu wa dini ili Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake aweze kutuhurumia. Lakini kama tutakwenda kinyume na yale ambayo ametuhusia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tujue ya kwamba Uislamu wetu ambao tutakuwa nao ni Uislamu wa mazoea, na tutakwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tutakwenda kujikuta hakuna jema lolote ambalo limepokelewa kwenye mizani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila tulichokwenda nacho ni habaa mansura mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Ni kwa sababu ya kutoonesha thamani ya mashehe na maimamu na maustadhi katika jamii. Ndugu zangu katika Uislamu, yapasa tuoneshane thamani, ifike hatua hata wasiokuwa Waislamu wajifunze kutoka kwetu. Leo hii cha ajabu, upande wa pili ndio wanaonekana wanayafanya kwa uweledi wa hali ya juu yale ambayo wamehimizwa kuyafanya Waislamu. Viongozi wa wenzetu upande wa pili ni viongozi ambao wanaishi maisha mazuri ya thamani ya hali ya juu. Jambo hili tulihusiwa sisi Waislamu na Allah subhanahu wa ta'ala, tuhakikishe tunajitoa kwa hali na mali kuhakikisha maimamu na mashekhe na maustadhi wanaishi hawana minung'uniko ya aina yoyote katika vifua vyao, wanakuwa na amani, tena na amani ya kutosha kabisa, wakiwa wanaifanya kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika Islam, amiri ama kiongozi wa dini anapotoa amri kwa ajili ya maslahi ya dini, basi ni lazima tumuunge mkono. Pale ambapo tunatakiwa sisi tukae pembeni ni pale ambapo atatoa amri ambayo itakuwa inakwenda kinyume na amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama atatoa jambo ambalo litambakisha yeye kiasili bado ni Muislamu ama ameteleza kama kiongozi, ni wajibu wetu sisi kuwa kipaumbele cha kuwashauri viongozi na sio kuwachafua, na sio kuwachafua. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilifika kipindi alikuwa anapokea ushauri kwa masahaba. Moja ya tukio kubwa ambalo ulitoka ushauri kwa masahaba na ulipelekea mafanikio makubwa kwa Waislamu ni pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam na jeshi lake walipokuwa wanakwenda vitani. Ikafika kipindi Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba wake, kulikuwa na mwinuko mkubwa sana, akawaambia masahaba, sisi ni bora tukakae kwenye kile kilima, maadui zetu wakija iwe rahisi kuwaona wanapokuja. Akatokea Saidna Umar bin Khattab radhiallahu anhu akamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba hiyo ni rai yako ama ni wahai kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ya Rasulullah, hiyo ni rai yako au ni wahai kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hiyo ni rai yangu mimi, kwa rai yangu naona ni bora tukakae pale kilimani ili maadui zetu watakapokuja tuwaone vizuri. Saidna Umar akamwambia, na mimi nina rai yangu ya Rasulullah. Mtume akamwambia, niambie. Akamwambia, kwenye hili eneo ambalo sisi leo tupo hapa kuna kisima hapa tulipo, kisima ambacho kipo kimoja tu. Ninahofia ya Rasulullah, maadui zetu wakifanikiwa kukishika kile kisima, huenda sisi tukapata tabu. Kwa hivyo rai yangu mimi nilikuwa naomba tufanye kitu kimoja ya Rasulullah, tusipande kwenye kilima kile, twende kule bondeni ambako kuna kile kisima, na tukiwa kule wao wakija, sisi tutawapa maji. Tukio hili anapewa ushauri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume ni kiongozi, lakini anakubali kushauriwa, na Mtume alikubali rai ya Saidna Umar Walikwenda kukishika kile kisima na walifanikiwa kwa hatua kubwa sana katika vita kama hii, na ilikuwa ni asbabu ya makafiri kusilimu. Lilitokea tukio moja hapa walipo, na wao makafiri walishajua kwamba hapa kuna kisima. Walipokwenda kwenye kisima kile, wanakuta Waislamu tayari washaweka ngome pale, lakini walipokwenda wakaenda na sera, tunataka maji. Walijua watanyimwa, masahaba wakamwambia njoeni, njoeni, wakawapa maji. Wakashangaa, hawa ni maadui zetu sisi hawa, inakuwaje wanatupa maji? Miongoni mwa vitu ambavyo vilijitokeza, walisilimu baadhi yao kwa wema huu ambao waliofanya Waislamu, lakini Mtume alikubali kushauriwa. Kwa hivyo Waislamu sisi tunayo mamlaka ya kuwashauri viongozi wetu, lakini sio kuwasema vibaya wanapokosea. Hili jambo limekuwa gumu sana kwa Waislamu. Tumekuwa wepesi sana imamu akiteleza akakosea kama mwanadamu, sisi kuweka vifuani na kumfuata kumwambia jambo hili kisheria liko moja mbili tatu. Tumekuwa wa mwanzo kuwatafua viongozi wetu wa dini, jambo ambalo mpaka sasa limeshazorotesha kwa asilimia 90 thamani ya Uislamu katika jamii. Kwa hivyo ndugu zanguni, tuchukue wasia wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuonesha thamani ya Uislamu kwa kuwapa nafasi mashehe katika jamii. Ndugu zanguni, muda ni mdogo sana, muda ni mchache sana ambao nimepewa kutoa hutuba kama hii, lakini nilitamani niwaambie mambo mengi sana ambayo yanatakiwa tuyafanye kwa kuwapa nafasi mashehe, maimamu na maustadhi katika jamii, lakini turidhike na haya ambayo nimewafikishia. Tujizatiti kuwapa thamani mashehe na maimamu na maustadhi katika jamii. Isitokee mmoja wetu katika sisi kuzungumza maneno ambayo yatakwenda kumvua nguo kiongozi wetu wa dini. Tuwe na haya na aibu kwamba uone haya maneno nitakayoyasema kwa shehe huyu huenda yatafika kwa mtu ambaye hampendi kabisa akayaeneza. Si tu shehe atakayedhalilika, ni Waislamu wote mtakwenda kudhalilika baada ya shehe kufikwa na jambo kama hili. Shehe anapokosea mfikeni kistaarabu, mpeni nasaha. Mtume anasema ad-dinu an-nasiha, dini ni kupeana nasaha na si vinginevyo kulaumiana na kukashifiana na kupotezeana nafasi ya mtu. Hapana, ad-dinu nasiha, dini ni nasaha Waislamu. Kwa hivyo tukienda katika mipangilio kama hii, tutajikuta tunakwenda sehemu salama. Imamu katika msikiti awe ni mtu ambaye ana kauli ya mwisho kuliko mtu yoyote katika msikiti. Asitokee mtu yoyote kumzidi imamu kauli, kwa sababu yeye ndiyo kiongozi wa mwisho katika msikiti. Tukiishi hivyo Waislamu, tutakwenda kufanikiwa hatua kubwa sana katika dini hii ya Uislamu. Lakini leo imekuwa tofauti, watu wanamsemea imamu, imamu hana kauli katika msikiti, yani anaonekana ni mtu wa kuswalisha na kumaliza aondoke. Imamu ni mtu muhimu sana katika msikiti, na yeye ndiye mtu wa mwisho katika kuusemea msikiti. Wala tusijivune kwa kuona tunamuweza imamu na tukamuona ni mtu wa kawaida. Tukifanya hivyo, ndugu zanguni, Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kututazama usoni, tutadhalilika na tutaendelea kudhalilika mpaka siku ya Kiyama. Lakini kama tutawapa thamani maimamu na mashehe na maustadhi, Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake ataturejesha katika mstari wa dini yake, na tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe mapenzi ya kweli kutoka kwake, atupe nguvu ya kuwapa thamani maimamu na mashehe katika jamii, atupe nguvu ya mapenzi baina yetu sisi na wale viongozi wa dini yake. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.